Mpaka sasa Simba wamepata kigugumizi, hawajatoa taarifa rasmi kuhusu mchezaji wao Steve Desa Mukwala. Huyo ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na performance nzuri, sio mbaya kwa kiasi fulani, kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye msimu uliopita amehusika kwenye mabao takriban 16 kama nitakuwa niko sahihi, na mpaka sasa Simba kusema la kweli wameshindwa kutoa taarifa rasmi kumuhusu huyu mchezaji. Kwa nini nasema hivyo kwamba Simba wameshindwa kutoa taarifa rasmi? Ni kwa sababu inasemekana kuna kikosi kinachofahamika kama Al Ittihad ambao wamekuja ndani ya kikosi cha Simba, wako tayari kutoa fedha ili kumpata mchezaji, na si fedha tu, wanatoa fedha nyingi. Tunazungumzia bilioni 2 za Kitanzania, kwa sababu hao jamaa bilioni 4 kumradhi, kwa sababu hao jamaa wako tayari kutoa kiasi cha US dollar milioni kumradhi ni bilioni 2, bilioni 2 ndio ambayo hiki kikosi kiko willing kutoa kwa ajili ya kumpata mchezaji Steve Desa Mukwala. Ni kiasi cha bilioni 2.4 ambayo wameitayarisha kwa ajili ya mchezaji Steve Desa Mukwala. Hiyo timu inaitwa timu gani? Inaitwa Al Ittihad ya pale Libya. Na kulikuwa kuna tatizo kati ya mchezaji pamoja na klabu yenyewe, kwa sababu yeye mchezaji yuko tayari kwenda huko, kwa sababu mshahara pia ambao ameahidiwa ni mshahara mzuri, almost kama dola 15,000 hivi kwa mwezi, ambao ukileta kibongo bongo ni mshahara mzuri sana ambao nadhani haupokei ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini kumbuka Simba ndani ya eneo lao la striking wana wachezaji takriban watatu, Steve Desa Mukwala, Jonathan Sowah pamoja na Selemani Mwalimu. So sijajua kama Mwalimu anaweza akariski, kwa sababu Selemani ni mpya na Jonathan Sowah ni mpya. Hatuko sure kama wanaweza wakaingia kwenye system ya kikosi cha Simba Sports Club moja kwa moja. So up to now Simba bado hajatoa taarifa rasmi kwamba kweli wataachana na mchezaji ama la. Tusubiri kuona jinsi ambavyo mambo yatakavyokuwa. Asante hadi bye bye.